بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 1 mwezi wa Muharram mwaka 1446, katika darsa ya risala Durus Muhimma li'ammati al-umma للإمام العلامة عبد العزيز بن عبد الله بن باز رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia tafsir ya suratul Adiyat. يقول الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، والعاديات ضبحا. الله سبحانه وتعالى asema katika hii sura aliyoanza na kuapa, wal'adiyati dhabha, na apa kwa farasi wenda mbio wakipumua. Wal'adiyati dhabha, na apa kwa farasi wenda mbio wakipumua. Falmuriyati qadha, na wakitoa moto kwa kupiga kwato zao chini. Falmughirati subha, wakishambulia wakati wa asubuhi. Faatharna bihi naq'a, huku wakitimua vumbi. Fawasatna bihi jam'a, na wakiingia kati ya kundi au makundi ya maadui. Nitaeleza mpaka hapo mwanzo, kisha tutaendelea. يقول الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: هذه السورة العظيمة سورة العاديات فيها قسم من الله تبارك وتعالى بهذه المخلوقات. هي سورة عظيمة سورة العاديات، ndani yake muna kiapo, hapa Allah subhanahu wa ta'ala kwa hivi viumbe. Wallahu azza wa jalla yuqsimu bima shaa min makhluqatihi. Na hili jambo ni muhimu sana lieleweke. Allah subhanahu wa ta'ala huapa kwa kile anachotaka katika viumbe wake, na bila shaka kiumbe anachokiapia Allah subhanahu wa ta'ala jambo lake ni adhimu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa iqsamu Allah ta'ala bihadhihi almakhluqat fihi tashrifun laha, na Allah kuapa kwa viumbe hivi alivyowapa navyo, was-samai dhati alburuj wan-najmi idha hawa, na vinginevyo katika viumbe alivyoapa navyo Allah subhanahu wa ta'ala, ni utukufu na kuvitukuza viumbe kama vile. Wa amma al-makhluq fala yajuzu lahu an yuqsima illa billah, lakini eleweke, kiumbe hana ruhusa isipokuwa ni kuapa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Haruhusiwi kuomba kwa yoyote yule asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo huwezi kusema kuwa lakini katika Quran Allah ameapa na mbingu, Kwa hivyo na mimi pia naapa kwa mbingu. Ameapa kwa kadha, na mimi pia naapa kwa kadha katika viumbe. La, hiyo ni kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ama sisi viumbe wake Allah subhanahu wa ta'ala hatuna ruhusa isipokuwa kuapa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam, na hili tulisema kwa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, man kana halifan falyahlif billahi au liyasmut, yoyote anayeapa basi ni aape kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala au anyamaze. Ikiwa huwezi kuapa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, nyamaza. Waliqaulihi sallallahu alaihi wasallam, man halafa bighairi llahi faqad kafara au ashraka. Na hii hadithi tumeeleza juzi katika darsa ya kitabu Tauhid. Anayeapa kwa jina la Allah, kwa jina la asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyo amekufuru au amefanya shirki. Na hapa inayokusudiwa ni shirk na kufr asghar ambayo haimtoi mtu katika Uislamu, lakini ni katika madhambi makubwa yanayoshinda kabair almaasi wadhunub. Kwa hivyo hii faida ya kwanza, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala aapa na anachokitaka katika viumbe vyake, lakini viumbe hawana ruhusa isipokuwa ni kuapa kwa jina la nani? La Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wal adiyati dhabha, hadha qasamun minhu tabaraka wa ta'ala bil khayl al muntaliqati adwan ala mutuniha al mujahiduna fi sabilillah الصابرون المحتسبون القاصدون بجهادهم إعلاء كلمة الله تبارك وتعالى. Sikilizeni makini sana. Wengi twasoma Quran, lakini kuna mambo ya ajabu sana. Hii Quran tunaoisoma sisi ndiyo hii Quran ambayo imewalea masahaba wakaweza kuwa watawala katika huu ulimwengu, mbali na kesho akhira, daraja kubwa atakazowapa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini la kushangaza leo hii Qur'ani tuisoma sisi Waislamu, lakini haifanyi katika nafsi zetu kile kilichokuwa kikifanyika kwa masahaba. Na ukiangalia makini utakuta kuwa katika sababu kubwa zinazowapelekea Waislamu kuwa katika hali tuliyokuwa nayo sisi ni kuwa hiki kitabu ambacho ndiyo izza ya Uislamu hatukisomi tukakifahamu kisha tukakitendea kazi. Ni mara ngapi jiulize, umesoma suratul Adiyat, wal adiyati dhabha mpaka mwisho, na hakuna hata siku moja waelewa maana wal adiyati nini, na hujajiuliza. Wasoma kila siku wal adiyati dhabha mpaka mwisho, lakini hakuna hata siku moja ukisema mbona mimi napita pita tu kila siku hapa sielewi kuna nini. Na hii ni shida hii. Utakuta mtu amehifadhi Quran apita mwanzo mpaka mwisho, akhtimisha tu Quran muraja, hana lolote analoelewa pale ndani. Makosa. Sababu yale malengo makubwa ya Qur'ani wewe yakosa. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi. Katika malengo makubwa Qur'ani kuteremshwa ni watu kuizingatia, na natija ya kuizingatia ndiyo matendo. Matendo ni natija ya kuizingatia Qur'an. Na utaizingatia vipi Qur'an wakati huelewi maana yake nini? Kusikiliza makini sana. Hizi sura waweza kuziona sura ndogo hizi, lakini watu hawafahamu maana yake nini. Wengi kati yetu sisi twapita tu, tukipita kwenye Qur'an, na ndio ukaona mtu aweza kuisoma Qur'an ambayo Allah subhanahu wa ta'ala sema law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. Yani jabali haliwezi kustahimili lau kama ingeliteremshwa Qur'ani juu ya jabali na ukubwa wake na nguvu ile jabali unaliona katika macho yako, kwa kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala.
Lakini sisi subhanallah, mtu aweza kuisoma Quran mwaka mzima chozi halimtoki wala haathiriki. Kwa nini? Haelewi asoma nini. Ni mtu ameshika kitu basi asoma tu. Na alafu kitu cha kushangaza ni kuwa tuweza kukaa hatujiulizi. Sasa hivi kuna watu wakauliza Allahu Samad, watu tusende mbali, qul huwallahu ahad Allahu Samad. Hebu tueleze maana Allahu Samad ni nini? Kila swala aisoma hii sura, lakini hajui maana yake nini, na yuenda tu yeye, kesho pia atasoma tena, kesho kutwa atasoma tena. Sasa dudu vule kama hili utatarajia vipi litafaidika na kitu akielewi? Kamathali alhimari yahmilu asfara. Huu ni mfano mbaya sana. Ni kama punda amebeba mizigo ya vitabu, hajui hata kuna nini kule ndani. Ngamia afana kiu na maongoni amebeba debe la maji, atembea tu yeye. Kwa tusije tukawa na mfano kama huu, kuwa tuisoma Quran, tunajua kuisoma Quran lafdhi yake, lakini ukitizama katika maana sufur. Na si kuwa ati ni sufuri hivi tu, hataki hata kujua mtu, na wala hajiulizi. Asoma Quran kila siku, hajiulizi mbona hii aya mimi sielewi maana yake nini, nenda nikaulize au nikasome nielewe. Kwa hiyo tukisoma tafsiri ya Quran tuweni makini sana, kwa sababu tusoma risala tulizoteremshiwa na Mola wetu aliyetuumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuwe makini sana. Wal adiyati dhabha, hadha qasamun minhu tabaraka wa ta'ala. Hiki ni kiapo aapa Allah Subhanahu wa Ta'ala bil khayl al muntaliqati adwan, aapa kwa farasi anayechomoka mbio, ala mutuniha almujahiduna fi sabilillah, katika maungo yao wamebeba mujahiduna fi sabilillah, watu wanaopigana katika njia ya Allah, as-sabiruna almuhtasibun, walio na subra juu ya migongo ya wale farasi wakitarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, alqasiduna bijihadihim i'laa kalimati llahi tabaraka wa ta'ala, ambao malengo yao katika jihadi hiyo ni kunyanyua neno la Allah subhanahu wa ta'ala, at-tauhid. Wal'adu ma'rufu, kule kwenda mbio kujulikana, wa huwa sur'atu jariha, kule farasi kutimka mbio, muttajihatan ila amakini a'da'i dini llahi tabaraka wa ta'ala. Hawa farasi wakimbia waelekea katika zile sehemu zilizoko maadui wa Allah tabaraka wa taala, al-kuffar. Wadhabhu huwa nafasu al-khayl wal-adiyati dhabha. Adhabh ni ile pumzi anaotoa yule farasi wakati anapokimbia. Kuna ile sauti ya ile pumzi anayotoa yule farasi, kila mmoja ajua hapa. Hata kama hujamuona farasi, labda umemuona katika picha video hivi, labda umemuona yuhema vile anavyohema farasi. Kule kuhema kwake ndio adhabh, akiwa yukimbia. Fama'a shiddati adwiha wa jariha yakhruju minha hadha an-nafas bihadha as-sawt. Kwa kule kutimka mbio sana, akimbia mbio sana, basi hutokwa na ile pumzi inayotoka na sauti. Kwa ile farasi atoa pumzi na sauti. Falmuriyati qadha, na wakitoa moto kwa kupiga kwato zao chini. Nyote mafahamu kuwa farasi hutengezewa viatu vya chuma vikatiwa pale chini kwenye kwato, na chuma ikipatana na mawe ama chochote kile kigumu hutoa nini? Cheche. Sasa hapa Allah asema falmuriyati qadha, ay anna hawafiraha ma'a shiddati jariha wa adwiha wa sur'atiha عندما تلامس الأرض الصلبة أو الحصى ينقدح منها الشرر والنار. Yani kwa zile mbio zile kwato za farasi, kwa kule kukimbia mbio sana, zikigusa ardhi iliyo ngumu au mawe, hutoka cheche za moto, zile cheche zatoka. Na ikiwa ni usiku waziona zile cheche ikiwa kimbia yule farasi.
Wa hadha dalilun ala quwwatiha wa sur'atiha wa quwwati intilaqiha limulaqati al-a'da. Na hii ni ishara na alama na dalili ya zile nguvu walizokuwa nazo wale farasi katika kwenda mbio, nguvu za kutimka mbio kwa ajili ya kukumbana na maadui. Na usidhanie kuwa yule farasi hajui kama anakupambana na adui, yuwajua kuwa kule anakokwenda na yule aliyoko juu yake ampeleka kwenda kupambana. Na ndio ukaona wakati ule alikuwa anayepanda juu ya farasi katika vita ana nguvu za ziada kuliko aliyoko chini, sababu ile farasi pia humsaidia katika hilo. Falmughirati subha, almughirat ay ala al-a'da, wakishambulia wakati wa asubuhi, bimaana wakiwashambulia maadui. Subhan ay waqta subhi, katika wakati wa asubuhi. وهذا هو الغالب في هدي النبي صلى الله عليه وسلم وجيوشه. Na hivi ndivyo ilivyokuwa mara nyingi Mtume صلى الله عليه وسلم katika kuwavamia maadui. Yughiru ala al-a'da'i fi hadha alwaqt, alikuwa akiwavamia maadui katika wakati huu wa asubuhi. Na ndio maana masahaba walikuwa wakiwaambia haswa wale maadui kuwa sisi nahnu qaum idha nazalna bisahati qaumin fasaa sabahul mundharin. Walikuwa masahaba wakisema sisi ni watu, jeshi letu tukiwashukia watu katika uwanja wao wakati wa asubuhi, basi itakuwa asubuhi mbovu sana kwa wao. Hawajaona asubuhi mbovu kama hiyo, kwa namna walivyokuwa mashujaa masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu ta'ala anhum. Faatharna bihi naq'a, huku wakitimua vumbi. Ay indama ta'ti bihadhihi alquwwati wa hadhihi as-sur'ati ila haythu makani al-a'da, wanapokuja na hizi nguvu wale farasi na hizi mbio wanavyokuja nazo pale walipo wale maadui, tuthiru al-ghubara fi sahati al-qital min shiddati al-adwi alladhi kanat alayhi hatta wasalat ila sahati al-qital, basi hutimua vumbi katika uwanja wa vita kwa namna wanavyokuja mbio mpaka kufika katika ule uwanja wa vita, hutimua vumbi kubwa sana. Na katika Taraif, Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu wa ardhah, walivyokuwa wakipambana na maadui haswa wa Roma katika Ghazwat Mu'ta, walipouawa wale makomanda aliyoweka Mtume sallallahu alaihi wasallam na Zaid ibn Haritha, walipouawa na Abdullah ibn Rawaha, akauawa na Jaafar radhiyallahu anhum ajma'in. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, thumma akhadha ar-rayata Khalid ibn al-Walid, ushhidukum annahu sayfun min suyufillah. Aliposhika bendera Khalid ibn al-Walid, na alikuwa ni komanda wa jeshi mahiri sana wa vita, hajashindwa katika tarehe ya yeye kupigana vita, la katika ukafiri wake, na alipoingia katika Uislamu, alipokuwa katika kufuru, Allah akamneemesha na neema ya kuwa sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hajawahi kuonja kitu chaitwa hazima, kushindwa. Na nyote mafahamu kile alichokichangia katika vita vya Uhud. Kwa Khalid ibn Walid radhiyallahu anhu akajua kuwa idadi ya masahaba, na hii haijawahi kutokea katika tarehe ya binadamu. Wacha kusema tarehe ya binadamu, kuanzia kuumbwa kwa Adam mpaka wakati ule haijatokea jeshi la watu 3,000 kupigana na watu 200,000. Haiwezekani. Jeshi la watu 200,000 lapigana na watu 3,000 peke yake, na watu hawarudi nyuma. Wallahi hii ni jambo la ajabu sana, hili ni jambo la ajabu sana. Khalid ibn Walid akawa yuwajua fika kuwa sisi hapa tukipigana tutamalizwa sote, hakubaki mtu hapa. 200,000 kwa 3,000 tutaweza vipi? Kwa ikawa jioni wanapotulia, ikivita usimamo usiku, Kila mmoja akarudi kambi yake, wale maadui wakarudi kambi yao, tutapambana kesho. Na ilikuwa ni kanuni za vita wakati ule. Kwa hao wakarudi kwao. Angalia henka na uwerevu katika vita aliokuwa nao Khalid bin Walid. Akatafuta au akachukua fursan, wale waliokuwa juu ya farasi katika jeshi lake kwa idadi kadhaa, akawaweka mbali kabisa. Usiku, nendeni kule, mtulie kule, nitawaishiria mtakuja. Lakini kila mmoja katika farasi wake nyuma afunge mti, wakati miti mikubwa hivyo afunge nyuma. Mkiwa maji itatifua vumbi kubwa, hao jamaa watafikiria mmekuja wengi, kumbe wale wale tu. Wajamaa kule wakatoka, kafunga miti nyuma, mbali na lile vumbi la farasi. Ikawa Waroma waona watu waja toka milimani kule, washuka shuka, vumbi kweli kweli la mwagika pale. Kwa wakawa wajua hawa wamepata wasaidizi wengine waja. Na alikuwa akifanya hivi, abadilisha watu wa kulia waleta kushoto, kushoto waleta kulia, mbele nyuma, nyuma mbele, sura mpya. Kwa hivyo wanajeshi tofauti na lile la jana. Kwa namna hii ikawaingia hofu wa Roma, na akawa Khalid wavuta kwenye nini, jangwa, wapigana warudi nyuma, wapigana warudi nyuma. Sema hawa Waarabu wataka kutuvuta katika ardhi yao ya jangwa ambayo sisi hatujaizoea, kwa mwisho watatushinda. Na kila siku tunaona waleta jeshi jipya. Sasa ili vumbi hili lina kitisho chake. Kwa wale farasi wanapokuja mbio walikuwa wakitifua vumbi kwa maadui. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala, fa'atharna bihi naq'a, yani wale farasi kwa kule kutimua mbio walikuwa wakitimua vumbi. Fawasatna bihi jam'a, kisha wakiingia kati ya makundi. Fawasatna bihi ay bil muqatil fi sabilillah wa huwa ala matnihi, ala matniha, kisha wakipita katikati pamoja na yule aliyoko juu ya maungo yao, ambaye yule mpiganaji, katikati ya maadui. Jam'an ay jumu' al-a'da, makundi ya maadui. Fatati muntaliqatan watadkhulu bilmuqatil 'alayha fi sufufi al-a'da, kwa wale farasi waja mbio, kisha waingia pamoja na yule mpiganaji katikati ya makundi ya maadui. Hatta yakuna minhu biidhnillahi subhanahu wa ta'ala alfatku bihim, kupitia hawa farasi na yule aliyoko juu yao biidhnillahi ta'ala wakawamaliza na kuangamiza wale maadui. Hadha huwa alqasam. Kwa mpaka hapa ndiyo kiapo alichoapa nacho Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika kila anachokiapia Allah kuna sababu apa kwa nini na apa kwa jambo fulani, ili aeleze jambo hapo mbele. Suali ambalo tunatakikana tujiulize, kwa nini hapa Allah ameapa na farasi na akataja namna wanavyovamia maadui na kuingia katikati ya makundi ya maadui? Hapa Allah subhanahu wa ta'ala atukumbusha jambo, kuwatizama farasi. Kwa kuwa mwenye farasi yule anayemlea yule farasi na kumfundisha yule farasi, akampa ilmu yule farasi ili aweze kumpanda, kumwelekeza, kukimbia, amlisha yule farasi, akiwa mgonjwa amtibu yule farasi. Kwa hizi fadhila hizi huyu mwanadamu anazomfanyia farasi, yule farasi kumlipa yule bwana, yuko tayari kuingia katika makundi ya maadui bila ya kujali kuwa aweza kuuawa. Kwa nini? Kwa sababu huyu aliyoko juu yangu ni mtu anayenifanyia fadhila moja, mbili, tatu, nne, anisaidia kwa mambo mingi, kwa niko tayari mimi kufa kwa ajili yake. Sio, umeelewa? Sasa huyu ni farasi mnyama. Farasi ni mnyama, lakini atambua fadhila za yule aliyoko juu yake kuwa huyu ni bwana wangu ambaye yeye ndiye anayenilea, anipa maji, anipa chakula, anitibu, anifundisha. Leo imefika siku ataka kunitumia mimi katika vita, niko tayari kufa na yeye mpaka mwisho, katikati ya makundi ya maadui. Sasa Ikiwa farasi ana akili hiyo na ni mnyama, ni kama Allah atuambia sisi, mimi nawafanyia nyinyi mangapi binadamu? Mangapi mimi nawafanyia nyinyi? Neema ngapi nimewapa nyinyi? Mbona hamui na akili kama ya farasi, mkawa tayari kumfanyia yule anayewalea kwa neema aina mbalimbali kile anachotaka nyinyi mkifanya? Kwa nini msiwe hivyo? Kwa hakuwapa bure Allah na farasi, atukumbusha sisi, muangalieni huyu farasi na ni mnyama, na hivi ambavyo yule mwenye farasi alivyomfanyia hakusahau fadhila zake, yuko tayari kumtetea baina ya maadui. Lakini nyinyi wanadamu mmeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye anayewaneemesha kwa neema ambayo hamuwezi kudhibiti idadi yake, nyingi sana, fadhila nyingi awafanyia. Malipo yake ni nini? Fadhila hizi Allah ametuamrisha, ametukataza. Tukoje sisi katika maamrisho ya Allah na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ndio hapo Allah subhanahu wa ta'ala akasema, innal insana lirabbihi lakanud, hakika mwanadamu ni mtovu wa fadhila kwa Mola wake. Kinyume na farasi, yeye huyu hakiri zile fadhila na kuzifanyia kazi fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Innal insana lirabbihi lakanud, ni mwingi wa kukanusha fadhila za Mola wake. Wa innahu ala dhalika la shahid, na hakika yeye mwenyewe mwanadamu bila shaka ni shahidi wa hayo. Wa innahu lihubbil khairi la shadid, naye hakika bila shaka ana nguvu za kupenda mali. Khairi hapa kusudiwa mali, apenda sana mali. Afala ya'lamu idha bu'thira ma fil qubur, kwani hajui watakapofufuliwa waliomo makaburini. Wa husila ma fi sudur, na yakakusanywa yaliyomo vifuani. Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir, kuwa hakika Mola wao siku hiyo bila ya shaka atakuwa na habari zao wote. Yaqulu Sheikh huna hadha huwa alqasam, tumetangulia kutaja wal adiyati dhabha mpaka pale tulipotaja fawasatna bihi jam'a, kila alichokiapia Allah. Amma almuqsamu alayhi, kwa nini ameapa Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa ajili ya haya atakayoyataja hapa. Fahuwa bayanu hali al-insan, ameapa kwa ajili ya kubainisha hali ya huyu mtu. Innal insana lirabbihi lakanud, wal kanud huwa aljahidu lin-ni'ma, ni yule mkanushaji wa fadhila na neema, aitwa alkanud, mwingi wa kukanusha fadhila. Fahadha halu linsani umuman, tukizungumzia hali ilivyo umuman, generally binadamu wako hivi. Yatafaddalu alayhi rabbuhu bianwa'i an-ni'ami wa sunufi al-minani, Allah subhanahu wa ta'ala amfadhili kwa aina mbalimbali za neema na fadhila mbalimbali. Fayakunu kanudan jahidan li ni'mati Allahi wa fadlihi wa mannihi subhanahu wa ta'ala. Lakini huyu mwanadamu huwa ni mwingi wa kukanusha neema za Allah juu yake na fadhila za Allah juu yake subhanahu wa ta'ala. وممسكا شحيحا بخيلا لا ينفق ولا يبذل مما آتاه الله إلا من سلمه الله ونجاه. Na ni bakhili kupita mipaka. Shahih amemshinda bakhili, shahih amempita yule bakhili kwa ule ubakhili, azuia. Tena ni bakhili katika kutoa katika kile alichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa yule aliyemsalimisha Allah subhanahu wa ta'ala na kumuokoa kutokamana na tabia hizi. Wa innahu ay hadha al-insan, na huyu mwanadamu huyu, ala dhalika la shahid, ay shahidun ala nafsihi bihadhihi as-sifati adh-dhamima wal khaslati al-mashina, na mwanadamu hili alishuhudia juu ya nafsi yake. Hujaona mtu Akaambiwa tu nataka kutoa, lakini hii nafsi korofi kweli bwana. Nataka kutoa lakini Kuna baadhi ya watu husema haswa, akaingiwa na hamasa pale mahali ambapo watu wazungumza kuhusu kutoa, basi mimi nitajitolea. Katika akili yake ana uwezo mkubwa, mimi nitatoa milioni 1 kusaidia ule msikiti ujengwe. Akifika nyumbani ile cheki ataka kuiandika, mili enda mili, bwana 10,000 shikieni bwana. Nafsi hiyo. Hakuna mtu hili jambo hanalo. Wa uhdiratil anfus ashuh, isipokuwa yule wa man yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun. Ni mpaka Allah ampe taufiki mja yule, awe ule ubakhili wa nafsi yake atauweka kando. Ndio pale waweza kuja kuona mtu mkarimu mpaka ukashangaa ukasema, hivi katika asri hii tunaoishi kweli kuweza kuona binadamu kama huyu? Naam, kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala akapigana na nafsi yake mpaka akawa aweza kutoa katika njia ya Allah. Lakini asli ya mtu, asli ya binadamu ni bakhili. Qul law annakum tamlikuna khaza'ina rahmati rabbi idhan la amsaktum khashyata al-infaq wa kana al-insanu qatura. Ndio binadamu alivyo bwana. Lau kama angelikuwa yeye ndiye amiliki hazina za rehma za Allah, basi angezuia kuogopea kutoa. Aogopa bwana, aona akitoa zitaisha. Kuna watu subhanallah, Allah amewafungulia, lau kama watatoa kutoa hazeshi mpaka afe, haziwezi kuisha. Lakini pamoja na hayo akitoa tu kidogo, yuwasikia uchungu kweli kweli. Afikiria nitapata nini nikitoa, asipati kitu bwana hapa hapa duniani. Ndio alivyo mwanadamu. Ikiwa nafsi yake ile hakupigana nayo, basi hatotoa. Sasa la shangaza hili la binadamu umuman, tuzungumza kuenea ndio tabia ya binadamu, lakini Muislamu Allah subhanahu wa ta'ala amempa mafunzo na akamuelekeza aweza kupigana nafsi yake. Sasa upate Muislamu iko hivi, sasa huu mtihani, huu mtihani. Jamani, inshallah fanye mchango bwana, kuna ule msikiti umbakia kidogo pale tutaka kumaliza. Wataka ngapi? 500,000. Yule mtu yuwaweza kutoa zote, mfano zote za kuzitoa. Kisha mimi naanza ili asifuatiliwe, mimi naanza, aanze kusema bwana utatoa ngapi? Natoa 1000. Katika 500,000 ndugu yangu, 1000 wewe basi. Na ana uwezo wacha wa kutoa 100,000, 500,000 zote za kuzitoa yeye. Lakini mgumu, bakhili. Salala jamaa, 1000 basi. Hiyo tuachie watu wa chini chini kule watatoa 1000 moja. Wewe unao uwezo kuwa mfano mzuri, na nataka ufahamu, wakitoa lillah hakiendi kokote, utakipata tu. Wama tunfiqu min khairin fahuwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Ile khairi unaoitoa Allah atakupa badala yake subhanahu wa ta'ala, si hapa duniani na kesho akhira. Hapa akubarikie katika mali yako, akupe zaidi, na kesho akhira kuna ajri kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, kuna baadhi ya watu wana mali bwana, lakini ile mali yake haikuwa ni sababu ya yeye kujijengea akhira yake. Alimbikiza tu. Wewe mlimbikizia nani humu? Wewe walimbikizia warithi, na wale warathi wako sasa uwalea vipi? Ikiwa warathi umewalea katika kupenda dunia, sorry my brother, ushakwenda wewe, ushakwenda. Wafikiria atakuja mtoto aje kujengea msikiti? Wapi wapi? Kuna darsa moja nakumbuka tukisikiliza Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah, aeleza jambo lililotokea kweli. Kuna bwana mmoja alikuwa mgonjwa tajiri, jamaa wakamfuata na plani ya msikiti. Akasema mimi niko tayari nitaujenga msikiti, nitaujenga. Sawa. Yule bwana nafikiri alikuwa yuona yale maradhi yaliyompata yuenda. Kwa akasema mimi nitaujenga msikiti, nileteni Itakuwa ngapi bei yake nini? Mara akapoa. Alipopoa akabadilika, sema subirini kidogo, ajipanga panga. Kumbe maskini ndio yuenda. Mara hivyo hivyo na uzima wake kafariki. Mtu mzima alipofariki, wale waliokuja kwake wakawafuata watoto wake. Ndio bwana mzee alikuwa ameahidi kuna huu msikiti ataujenga. Yule mkubwa akasema lete, nitakwenda kwa ndugu zangu niwaeleze hili jambo, kisha nitawarudishia jawabu. Jamaa wakaenda wakakutana na familia, wakaamua kuwa hawajengi chochote, kila mtu ana shida zake. Kwa yule bwana kwa kuona haya kuwaletea wale mashehe ile plani bila kitu, akatoa riali kama 200 za Saudia, kama shilingi 4500 5000 za Kenya hivi mfano yani. Kisha akamwambia, wajua bwana, wanasema kila mmoja na matatizo yake, lakini hii kutoka kwangu hii. Msikiti wa jengo na 5000. 5000 utafanya nini? 5000 niulize. Hii kutoka kwangu, kwingine mtakwenda tafuta tafuta michango kule. Hii kutoka kwangu. Wewe angalia, huyu mtu mzima alikuwa yuwaweza yeye wakati akiwa hai kuujenga ule msikiti mzima, ikawa ni sadaka jari ya kwake. Amewaachia watoto. Hii ndio hali yao. Jenga akhira yako kabla hujaondoka katika hii dunia. Ikiwa Allah amekupa uwezo, kuwa mwerevu. Kuwa mwerevu. Na haijamaanisha kuwa utoe mali yako yote. Wala Allah subhanahu wa ta'ala hataki kitu kikubwa kutoka kwako kitoe. Hata katika zaka ni asilimia ngapi? 2.5 tu. Asilimia 2.5 tu katika mali yako yote, yote ni yako. Hii basi wape wenzako, wasaidie wenzako. Hiyo zaka hiyo watoe. Kitu kidogo sana. Tena sana. Lakini ndiyo hali ya mwanadamu ilivyo. Wa innahu lihubbil khairi lashadid. Sasa mwanzo hapa, wa innahu ay hadha al-insan ala dhalika la shahid, ay shahidun ala nafsihi bihadhihi as-sifati adh-dhamima. Mwanadamu ashuhudilie juu ya nafsi yake hii sifa mbovu ya ubakhili kuwa nayo, wal khaslati al-mashina, sifa mbovu hii ya kusimangwa. Wa innahu lihubbil khairi ay al-mal, na hakika huyu mwanadamu bila shaka ana nguvu za kupenda mali, apali sana. La shadid ay nafsuhu la taqna'u mahma utiya min almal, nafsi yake haikinai vile atakavyopewa na Allah katika mali, hakinai. Yuhibbu almala hubban jamma, apenda sana mali. Waweza kumwona mtu akwambia, sisi basi tuna nini bwana, na bilioni 1 tu kwenye akaunti yangu, pesa ndogo. Kuna watu matajiri, mtu azungumza hivi, sina chochote mimi na bilioni 1. Unajua bilioni 1 ngapi? Yaani milioni 1000. Ile milioni 1000. Sasa pesa ndogo sana. Kuna watu wana pesa bwana, ajiona hana kitu. Na lau kama atapewa mfano wake kama hizo, lau anna libni adam wadiyan min dhahabin la ahabba yakuna lahu wadiyan, akapewa bonde zima la dhahabu, mbele hili lako hili, sema ningeongeza moja ingelikuwa vizuri sana. Mwanzo hili utamaliza utamaliza hili, hakinai. Huu ndio mwanadamu kwa hivyo. Yuhibbu almala hubban jamma, ay hubban shadidan, apenda sana mali. Sasa lakini hii sifa hii mu'min huwa hana, yani mu'min atakana ajitoe katika sifa kama hii. Sasa ukimpata talib ilmu sasa na sifa kama hii ndio ajabu sana, anayopata tabu. Maanake talib ilmu hapati pesa nyingi, kwa wamuona somesha madrasa hii, kisha kitoka na kule, kisha kitoka na kule kwingine, anakaa madrasa tatu, tukachukua na kama kisunzi azunguka tu. Ukimwona kama mwehu, kama amefanya wazimu, kofia imekwenda huku, sijui kanzu imeraruka raruka, yuenda mbio tu, enda mbio tu, kusanya huko kusanya huko, kunani baba?
Huyo ukimwambia tutaka usomeshe mtoto pesa ngapi? Fanya haraka haraka basi huko twenda. Maana kule nangojewa. Kunani ya akhi? Kunani kupenda dunia namna hiyo? Taratibu baba. Taratibu. Wala huongezi chochote katika riziki iliyoandikiwa kwa kwenda kwako mbio. Yuko huko, yuko kule, yuko kule. Yuko tayari kuuza chochote. Hata dini yake ataiuza tu, haina shida. Haituna khurafi yuko, haituna mshia yuko, haituna yeye yuko tu. Bora kuna senti tu. Yeye yumo tu. Ukimsikia mazungumzo yake zungumza, yeye ni dunia tu. Hashibi nayo. Law utiya min almali wadiyan latamanna an yakuna lahu wadin akhar. Lau kama atapewa katika mali bonde zima, vali, wadi, atasema yeye toshi nyingine. Amejenga jumba pengine gorofa 15 hivi ameangusha hivi. Yeye sema angepata ya pili ndio roho yangu ingepata utulivu. Haya ya pili kajenga. Sema hii ya kwanza unajua hii sitaki niiguse hii, nataka niweke tu. Zile senti zinazopatikana ni zile. Ashafanya upara hapa kwenye kichwa chake hapa kwa kule kupenda pesa. Ana utambi huo, ukimwona utafikiri sijui kitu gani. Akili yake pesa tu, pesa tu. Ya pili amejenga, aona bado. Ya tatu nikipata nitakaa msikitini tu mimi, sifanyi kazi yote. Mrongo. Akipata ya tatu sasa ndio ameshughulishwa kabisa. Zile tatu zaleta senti ambayo nitajenga ya nne. Akijenga hatosheki, wala yamla afahu illa turab, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatotosheka mpaka ile siku atatiwa kaburini. Yeye ataka tu, ataka tu, ashibi. Thumma nabaha tabaraka wa taala على ما يعين العبد على النجاة من هذه الخصال والسلامة من هذه الصفات. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akatanabahisha jambo linalomsaidia mja kuokoka kutokana na sifa mbovu kama hizi na kusalimika na sifa hizi mbovu. Faqala, akasema afala ya'lamu, kwani hajui? Ay al-insan, huyu mwanadamu hajui. Idha bu'thira ma fi al-qubur, watakapofufuliwa waliomo kaburini. Hadha amrun jadirun bil'abdi an yakuna ala dhikrin lahu wa ilmin bihi, hili ni jambo ambalo sana atakikana mwanadamu alikumbuke na kulijua. Wa anna hadha aljuhud li ni'mati llah wa hadha alhubb lilmali walinkibab alayhi, kuwa huku kule kukanusha neema za Allah na kupenda mali na kuiparamia na kuipigia makamama mali, walinshighala bihi, na kushughulishwa nayo, amma khuliqa alabdu liajlihi wa ujida litahqiqihi, akashughulishwa na mali yake kutokamana na yale malengo ambayo kwa ajili yake ameletwa hapa duniani, hayahakiki malengo hayo. Almaalu fihi ila anna hadha alabda sayamut, Allah kukumbusha kuwa mwisho wake wewe utakufa, utaondoka hapa duniani. Thumma yub'atharu ma fi alqubur afala ya'lamu idha bu'thira, kisha watu watafufuliwa siku ya kiyama. Wayaqumu an-nasu min quburihim lilmujazati walmuhasaba, kisha watu watasimama kutoka katika makaburi yao ili kulipwa na kuhesabiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hili jambo latakikana uliweke mbele ya macho yako daima, liwe mbele yako daima, uwe daima walikumbuka hili, litakusaidia sana kuikinai dunia. Wallahi rabbi, lau kama mtu atakaa daima akumbuka mauti, ataikinai hii dunia. Yatosheleza kumfanya mtu kuwa na qanaa na hii dunia, akikumbuka kuwa iko siku ataondoka katika huu ulimwengu. Vile utakavyopewa katika dunia, vile utakavyofunguliwa katika dunia, iko siku utaondoka katika huu ulimwengu, roho yako itatolewa, mwili utatiwa kaburini. Iko siku. Ishi utakavyoishi, kuwa na mali utakayokuwa nayo haitakusaidia katika kukuzuia wewe kutokamana na kufikiwa na mauti. Wangapi na wangapi katika watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewafungulia sana katika dunia, lakini mwisho wakaondoka Wako wapi? Aina Namrudu wa Kanaanu? Wako wapi kina Namrud? Wako wapi kina Firaun? Bali yuko wapi Qarun ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza katika kitabu chake, ma inna mafatihahu latanuu bil'usbati ulil quwwa, funguo zilivyokuwa nyingi za khazina ya mali ya Qarun, kikundi cha vijana walio na nguvu wapata tabu kuzibeba zile funguo, namna alivyoruzukiwa na Allah. Na pamoja na hayo Allah sema awalam ya'lam anna Allah qad ahlaka min qablihi man huwa ashaddu minhu quwwa wa aktharu jam'a. Bimaana kulikuwa na watu walikuwa na mali kuliko Qarun kabla yake. Allah sema hajui tumeangamiza wangapi kabla yake waliokuwa na nguvu kuliko yeye na mali kuliko yeye, na Allah akawaangamiza. Wengi wamepita bwana. Ikiwa ni uongozi uko kama Firaun, mpaka kwa kibri alichokuwa nacho sema ana rabbukumul a'la. Duh, jamaa alikuwa na kibri sana mpaka kujiita kuwa ni Mungu, tena Mola mlezi. Salala, wewe umemshinda hata Ibilisi. Yani pia Ibilisi wamtaka chini yako na wewe ndo mfuasi. Kikweli, sababu Firaun sasa ataka kuwa juu ya yule anayemfuata, ajiweka juu nini? Kibr, kwa sababu amepewa ufalme. Alaysa li mulku misra wa hadhihi anharu tajri min tahti afala tubsirun. Bwana, ufalme wa Misri si nao mimi bwana. Mito hii ya River Nile, mito ya Nile yapita chini ya nyumba yake. Yani amejenga kasri kwenye mto pale, akitoka tu ona mto, miti, nini, basi afurahi, ajiona amefika. Yuko wapi leo? Yuko wapi? Bali msiende mbali, kwani nyinyi hamjaishi mkaona watu walikuwa na uwezo mkubwa, lakini leo hawako katika huu ulimwengu. Wangapi wangapi wamepita wakaenda. Hili jambo ukilizingatia makini litakuondolea hizi sifa mbovu zilizotajwa. Ndio Allah atukumbusha haya mambo tu yakumbuke. Kisha akasema wahussila ma fi sudur, ay yuhassalu fi dhalika alyawm man tawat alayhi liyujaza al'abdu ala ma kana alayhi min shuhin wa bukhlin wa kanudin wa ghairi dhalika min alkhisal aldhamima. Wahussila ma fi sudur, na yakakusanywa yaliyomo vifuani. Siku hiyo yatakusanywa yale yaliyoko katika vifua vya watu, kisha kila mja atalipwa kwa kile alichokuwa nacho katika ubakhili na kutokiri na fadhila za Allah na neema zake juu yake na nyinginezo katika sifa mbovu mbovu watalipwa nazo siku hiyo. Basi si afadhali usifike kwa sifa nzuri? Inna rabbahum bihim yawmaidhin la khabir, ay muttali'un ala a'malihim adh-dhahira wal-batina. Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi wa kujua matendo yao ya dhahir na yaliyofichikamana katika nyoyo zao, alkhafiyati waljaliya, yaliyofichika na yaliyo wazi, wa mujazihim alaiha, na atawalipa kwa matendo yao hao. Wal khabir ismu min ma khabir, al khabir ni jina katika majina ya Allah. Wa huwa alalimu bibawatini al-umuri wa khafaya al-ashya, naye ni yule mjuzi wa yale mambo yaliyofichikamana kabisa, ayajua. Kailmihi bidhahiriha wa alaniha, kama vile ayajua yaliyo dhahir, yaliyoko dhahir. Sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil-layli wa saribun bin-nahar. Hakuna tofauti baina ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mja wake, awe lile neno atalisema kwa siri ama atalisema mbele za watu. Hakuna tofauti katika ujuzi wake wa kuyajua mambo. Ya'lamu sirra wa akhfa, ajua siri nao ni baina ya watu wawili, na ajua kilichofichikamana zaidi ya siri nao ni khawatir, zile fikra zinazokuwa juu ndani ya moyo wa mja. Allah subhanahu wa ta'ala ajua. Walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu. Hata waswasa ndani ya moyo wako ukiwa wazungumza mambo, Allah subhanahu wa ta'ala ayajua yaliyoko ndani ya moyo wako subhanahu wa ta'ala, mjuzi wa kila kitu. Sasa haya ukiyajua haya yatakupelekea wewe kuikinai hii dunia na kujiandaa kwa ajili ya akhira.
Tukifikia hapa itakuwa tumeielewa hii sura makini sana vizuri kabisa. Kwa isiwe kuanzia leo itasoma wala adiyati dhabha, wewe umo umo tu pale uelewe kusomwa nini. Wewe umo tu hata uzingatie yale yanayosomwa pale. Usiwe hivyo. Na mimi nawaambia ni kitu. Sidhani ikiwa huna nakwambia sahihi. Sidhani kama kuna mtu katika nyinyi wanafunzi hapa hana ule msaafu wa tafsir al-hamish mukhtasari tafsir. Na kama una ile ofisi pale kwanza bure kachukue pale. Nafikiri hata box ilimbakia pale watu wajachukua msahafu pale. Nyinyi wanafunzi kama una kachukue pale. Na mimi najua nyote mnao. Takriban nyote mnao. Usiwe ni hafidhul Quran ama waisoma Quran kisha wapita aya huielewi, kisha kila siku wapitia pale huielewi. Usikubali. Usikubali hilo jambo. Hasa talib ilm. Sikubali siku asomwa ile ile wapita we hivi kisha wenda zako warudi tena wapita hivi wala huelewi kusomwa nini. Hatari sana. Kwa hiyo pole pole anza na juzu amma, isome, elewa aya baada ya aya maana yake nini. Ikiwa nyingine ziko wazi wazielewa sawa. Lakini ukiona aya huielewi maana yake ikukere ndani ya moyo wako, kwa nini mimi sielewi? Hebu niulize maana yake nini? Nisome mimi tafsiri yake, kama sikuelewa nitauliza. Lakini usikubali kila siku wasoma mwanzo mpaka mwisho wa Quran huelewi wasoma nini. Leo wasoma hivi, kesho wasoma tena. Tena pengine kuna sura labda wapenda kuisoma lakini huelewi moja katika aya zinazosomwa pale. Wewe wasoma tu. Na ndio maana nawapatieni mfano tu. Kuna sura ambazo twazisoma kila siku. Au kwa mfano Ayatul Kursi. Ayatul Kursi waisoma katika baada ya kila swala, asubuhi na jioni katika adhkar waisoma. Kisha wewe Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum mpaka mwisho wa huwa al-aliyyul azim, hamna kitu, huelewi chochote. Kwa nini hii aya imekuwa ndio a'dhamu aya fil Quran? Kwa nini? Kuna risala nzuri ya Sheikh Abdul Razzaq hafidhahu Allah Ta'ala, haifasiri Ayatul Kursi, ameita kwa jina Ayatul Kursi wa Barahin at-Tauhid, yani fi Ayatul Kursi. Nzuri sana risala, tuliwahi kuisoma huko nyuma. Ichukue ile risala, soma, angalia zile faida zilizoko ndani ya hii aya, utajua kwa nini hii aya imekuwa ndiyo aya bora kabisa katika Quran. Suratul Fatiha tuisoma kila siku katika kila rakaa ya swala zetu. Kisha mtu aje aulizwe, hebu Suratul Fatiha wewe ielewa vipi? Unakaa unakuboa macho hivi. Ah, jamaa, hii haifai. Makosa makubwa sana, sio sawa. Tukosea tukifanya hivyo. Basi angalau tarjama pia, tarjama yake hujui. Alhamdulillahi rabbil alamin, ukiulizwa hujui maana yake nini. Arrahman arrahim huelewi. Wewe wasoma tu kila siku, kerwa, jikere roho yako, kwa nini mimi sijui? Wacha nsome nielewe. Wallahu almusta'an. Hili jambo ni muhimu sana, tulitilie maanani sana, kuisoma Quran na kuielewa maana yake na kuifanyia kazi. Na wallahi ukijishughulisha kuielewa Quran na maana yake, na kuhakikishia, itakuathiri katika moyo wako. Utakuwa ukiisoma waathirika na ile Quran. Lakini ikiwa huelewi, basi wewe wasikia sauti tu, maana wasikia sauti tu nzuri za somo, soma vizuri yule nini, ansoma nini, hujui chochote. Na ndio pale waweza kumwona mtu aanza kuswalisha, aswalisha, asoma aya, asimama ovyo ovyo na kwenda, hajui ansimama sawa kusimama sawa, wewe wenda tu. Ile maana ya simama katika namna anavyosoma ama haisimami, hajali, yeye wenda tu. Kwa nini? Sababu haelewi, wenda hivyo hivyo tu, na makosa. Kwa jamani, tujikere, tujisumbue roho zetu mpaka tusome tuelewe, haswa Quran. Usikubali, kwa sababu ni risala inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu sisi. Leo wewe ukaletewa barua tu kwa lugha usiyoifahamu, ukaambiwa hii barua ya kuhusu wewe umeletewa, bila shaka naamini kuwa kama mtu mwenye akili timamu utakwenda kutafuta anayejua ile lugha uliyoletewa ile barua.
Hata ikiwa ni lugha ambayo haizungumzwi kwenu, hata kwa simu utatafuta nchi nyingine, ikiwa kuna mtu aweza kufanya tarjama, mpaka ujue ile barua nimeletewa maana yake nini. Kumbe ni manual ya TV, sijui kama ni friji. Ukimaliza nkichina unaandikiwa basi friji lako lilofika huko waliwasha hivi. Kumbe hata si barua kamwe. Lakini atafanya bidii kwa sababu aipenda TV, apenda friji lake, apenda sijui vituko gani hivi, blender sijui kitu gani amenunua, afanya bidii, anaandikiwa barua na Mchina bwana, aenda kutafuta maana yake nini. Na siku hizi alhamdulillah masimu wapiga picha tu yaja lugha nyingine, waambiwa hii ni tarjama yake ni kadha. Lakini atatafuta ajue mbona Qur'ani ambayo ni risala inayotoka kwa Allah jalla fi ula kwetu sisi yatuhusu katika maisha yetu. Kwa nini tusoma Qur'ani mwanzo mpaka mwisho haibadilishi maisha yetu? Wakati walikuwa masahaba hata katika hali ya kufru kabla ya kuingia katika Uislamu, Jubair ibn Mut'im nyote mwajua alivyokwenda akamsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam asoma aya gani? Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu as-samawati wal arda bal la yuqinun. Musahaba akisikia hii aya soma katika salatul maghribi na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa bado hajasilimu. Qala kada qalbi an yatir, moyo wangu ulikuwa unataka kuruka kwa raha. Sasa ikiwa huyu alikuwa katika kufuru na ameathirika na Quran, sisi Waislamu bwana, na yaweza kusomwa hapa, pengine hata hivi nilivyosoma kuna mtu yasikia aelewe hata maana yake nini. Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu as-samawati wal ard bal la yuqinun. Nasikia yasikia hivyo tu, lakini hajui kuendelea nini. Kweli asikia kha nyingi tu, hapa kuna nini hapa? Na sikusikia haelewi wala hatakereka yeye kuwa mimi kwa nini sijui, wacha nikajiangalilie kule yamaanisha nini aya. Mbona huyu sahaba aliathirika kabla ya kusilimu, bali ndio ikawa ni sababu yeye kufanya nini? Kusilimu. Wakana awwal ma waqara al-imanu fi qalbi, asema hapo ndio imani ilianza kutulizana katika moyo wangu niliposikia hiyo aya ikisomwa. Al-Walid ibn al-Mughira alikuwa ni katika sanadidul kufr, bali alikufa katika kufur, na alikuwa akisema wazi kuhusu Quran, inna alayhi la halawa, hii Quran ina utamu, wa innahu la ya'lu wa la yu'la alayhi. Na yuko katika kufur, azungumza kwa kweli kabisa, hii Quran maneno yake yako juu, hakuna kitu juu yake. Lakini eleweni kitu kimoja, wallahi al-Quran aziz. Hii Quran mnaoiona hii ni tukufu mno. Kwa wewe ukijifanya una kiburi, hutaki kuifuata, kuisoma, wala haina haja na wewe, haina haja na wewe. Na ndio maana akhir zaman watu watakapoigura Quran, Mtume sallallahu alaihi wasallam ataja katika ashratu saa kuwa Allah atafanya nini? Ataiondoa Qur'ani katika ardhi. Kwa nini? Kwa sababu imefikia wakati watu si hawana haja nayo, wameigura. Na Quran haina haja na wewe zaidi ikiwa wewe huitaki. Quran aziz. Na ndio maana ukiiacha Quran kama umehifadhi ufanya nini? Wasahau. Waisahau kabisa. Sababu wewe ndio waihitaji Quran. Quran haina haja na wewe. Ni mimi na wewe ndio tuihitaji Quran. Kwa ya imma tujitolee wakati wetu na maisha yetu katika kuisoma hii Quran na kuifahamu na kuizingatia maana yake na kuitendea kazi, ama sivyo Quran itatuacha. Itatuacha na sisi ndio tutakaoumia. Wal Qur'anu hujjatun laka au alik. Sasa wewe mwenyewe chagua. Ni hujja yako wewe itakayokutetea mbele ya Allah ikiwa utaisoma, kuizingatia na kuitendea kazi, au alaika, au itakuwa ni hoja dhidi yako ikiwa hautaisoma Qur'ani na kuielewa na kuizingatia na kuifuata. Na mifano ni mingi sana. Ukisoma masahaba namna walivyokuwa wakiathirika na hii Qur'an, ndio mwanzo pale ndio watajia kuwa iweje kitabu hiki hiki kiwe ni sababu ya kuwabadilisha masahaba mpaka wakawa vile walivyokuwa. Leo tukisoma sisi, Allahu Akbar, yani kila mwezi Katika tulab alilm labda wahitimisha Quran mara mbili au mara tatu, fa muraja hitimisha. Lakini ukimwangalia yule yule Jumatatu apiga supu asubuhi hafungi, yule yule Alhamisi kifika apiga maharagwe, chapati, rojo, sijui. Hana tofauti na mtu ambaye hakuhifadhi Quran. Miaka nenda miaka rudi, yuko vile vile, habadiliki. Tena twende mbele, wamkuta yuko yule yule, swala za sunna haziswali. Akiuliza basi sunna tu, ni yule yule, maneno yake anayoyazungumza hayafanani na talib ilm. Ahitimisha tena Quran, ukimwangalia lidude lile lile, liko vile vile, alibadiliki. Wallahi, ikiwa uko hivyo, jiwekee alama maswali sana, haiwezekani. Kitabu bwana, kitabu cha maana, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haiwezekani kila siku yasoma hayakuathiri ya kubadilisha, wewe una matatizo. Haiwezekani jabali lau kama lingeliteremshwa Quran lingepasuka, la raaitahu biainaik la raaitahu khashi'an mutasaddian, yani ile athari yake utaiona na macho yako. Wacha kuwa yaathirika ile majabali wewe huoni, la raaitahu biainaik, ungeliona lile jabali likipasuka pasuka. Lakini mtu asomewa Qur'ani waisoma mwanzo mpaka mwisho, yuenda habadiliki kabisa. Huwa na matatizo. Na kuhakikishia ikiwa hatuathiriki na tuisoma Qur'an ukajiona hubadiliki wewe tabia yako na kila siku soma Qur'an, wallahi una matatizo. Na katika matatizo makubwa ni kutoielewa ile Qur'an tunaoisoma, na ndio maana wengi wetu athari yake yawa si kama vile yule anaelewa, hata ikampelekea yeye kuitendea kazi. Na waambieni wallahi, lau kama tungelikuwa tuisoma Qur'an sisi kwa ikhlas na tukawa tuizingatia na kuielewa, hapa hakuna shida. Hapa sijui leo kesi hii, kesho kesi ile, sijui kesi ya nini, kesi zote hizo. Na mtu ana akhlaq za hamlatul Quran. Wajua maana hamilul Quran? Amebeba baina ya mbavu zake kile alichokuja nacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amebeba sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kifua chake. Wajua maana yake? Hajamuona mtu bwana amehifadhi Quran, lakini ukimwangalia tabia zake mbovu, mwenendo wake hauridhishi. Vipi wasoma Quran mwanzo mpaka mwisho isibadilishe hata akhlaq moja katika akhlaq? Wewe uko vile vile tu. Quran hii unaoisoma, jamani nyote, haya nikiyazungumza sitomaliza na wakati wasonga, lakini chukulieni mfano Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu alivyokuwa akiisoma Quran, kada la yusmi'u man wara'ahu min albuka. Akianza tu kuisoma hata suratul Fatiha yuanza pale pale kulia, ashindwa kuwasikilizisha walioko nyuma yake. Kitu gani kilichowafanya hivi waathirike namna hii? Sisi leo hatuathiriki hivyo. Tuna nini? Nyoyo zetu zimekuwa ngumu kiasi gani mpaka mtu nakwambia yuisoma Qur'ani mwanzo mpaka mwisho, kibri ni kwake, kusengenya ni kwake, tabia mbovu mbovu ni zake, heshi yule yule tu, yule yule tu. Huyu wasoma Qur'ani mwanzo suratul Fatiha mpaka Nas, mashaallah, amehifadhi kwenye kichwa chake, kwenye kifua chake, aisoma bila wasiwasi. Lakini yatubadilisha nini katika maisha yetu? Yani ili swali jiulize, kila ukiisoma Qur'an jiulize, mimi naisoma hii Qur'an, je, imebadilisha nini katika maisha yangu? Nimemaliza mwanzo mpaka mwisho, nimebadilika kitu gani? Ukijiona wewe soma Qur'an kila siku mwanzo mpaka na wewe ni yule yule kama nilivyotaja mwanzo, una nini? Una matatizo. Haiwezekani. Ilikuwa ikibadilisha umma. Wewe wasome masahaba kabla ya kuja Uislamu walikuwa vipi? Wakiabudu masanamu, wengine walikuwa ni waizi, wengine wauaji, wengine kadha. Yani utasikia visa vya ajabu ajabu. Lakini yule yule ambaye alikuwa na sifa mbovu kama hizi akaisoma Quran akawa yule yule ndiyo yualia kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Si huyu ndiyo yule yule iliyombadilisha ni hii Quran.
Lakini alipoisoma akaizingatia, ikamwathiri katika moyo wake, mpaka mtu akashangaa, huu ndio Umar ibn al-Khattab ambaye alikuwa wakati wa jahiliya watu wakimuogopa kwa ghilza na shida aliyokuwa nayo. Lakini yeye alipokuwa Muislamu akaisoma Quran mpaka akafanya alama katika chini ya macho yake kwa wingi wa kutokuwa na machozi, alama mstari ule machozi ule tu. Radhiyallahu anhu warda. Hii Quran ndio imewabadilisha wale masahaba wakawa vile walivyokuwa. Kwa nini jiulize leo sisi haiwezi kutubadilisha kama tulivyofikiri Quran yashindwa kutubadilisha? Ni sisi ndio wenye matatizo, ni sisi ndio wenye matatizo. Narudia hii faida, ikiwa hii Quran imewafanya masahaba wakawa ni watawala katika huu ulimwengu na ikawafanya hizi sifa nzuri nzuri walizokuwa nazo leo tuwazungumza kwa kheri, hii Quran haijashindwa kutubadilisha sisi leo tukawa mfano. Hatuwezi kuwafikia daraja yao, lakini tukawa mfano wa wale wanaoathirika na kitabu. Lakini wakati gani? Tutakapoisoma tuizingatie, tuelewe maana yake, kisha tuitendee kazi. Wallahi wakati huo umma utaona mabadiliko. Ama ikiwa soma qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad, afwan bana akhi, lam yalid wa lam yulad maana yake nini? Mimi sijawahi kujiuliza hili swali. Kila siku naisoma lakini sijui maana yake. Wewe una matatizo. Kila siku waisoma ujiulize, ukasema acha nielewe maana yake nini. Taib, na ile mifano iliyopigwa katika Quran na Allah subhanahu wa ta'ala, watilka al-amthal nadribuha linnas. Allah kupigia mifano ili uelewe, ufuate. Vipi habari zake? Yapita tu. Wewe bukhair wa afya, hujiulize hata siku moja. Na wakumbusheni tena misaafu ya tafsiri pale ala alhamish, tena nzuri tafsiri yake sahali sana. Kila siku soma safha moja tu uelewe maana yake zile aya. Jua tarjama yake Kiswahili, soma maana yake kwa Kiarabu uelewe. Alhamdulillah, uko kwenye kheri kubwa sana. Lakini yasipite masiku wasoma kitabu cha Allah umekihifadhi, huelewi unachokisoma, makosa itakuwa ni makosa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.